Wachimba migodi 20 katika kaunti ya Migori wanahangaishwa na magonjwa ya macho kila wiki, kulingana na Wizara ya Afya katika kaunti ya Migori. Hali inahofiwa kulemaza shughuli za uchimbaji madini ambayo katika kaunti hiyo. James Latano na taarifa hiyo.
Uhamasisho uliofanywa na Wizara ya Madini wakati wa maadhimisho ya siku ya kuangazia matatizo ya wanaoishi na ulemavu wa kuona, ilibainika kwamba wachimba migodi katika kaunti ya Migori wanakabiliwa na matatizo ya kuona.
30%, that is 29.9% of them are at a risk of going blind due to diabetic retinopathy. So this is why this project is coming handy. And again, we know that diabetes doesn't cause any pain. So many people will ignore until it is late when they are blind, so that they can come when the blindness cannot be reversed. Again, we have prioritized interventions and we are doing outreaches in the community, targeting those working in gold mines, because we know when they go there in the gold mine, there's a risk of particles getting into their eyes and causing them to go blind.
Idara ya afya ikieleza masaibu yanayowasibu wachimbaji migodi kwa kukosa vifaa maalum vya kujikinga wakiwa kazini. Hapa kutana na Mzee John Otieno ambaye amefanya kazi ya uchimbaji migodi kwa zaidi ya miaka 20 pamoja na mwenzake Jojo Nyango. Wawili hao wameathirika pakubwa na wanajitayarisha kwa upasuaji ambayo kwake Mzee John itakuwa mara ya pili.
Na vumbi huwa kumbe inaingia kwa macho na huwa kwa sijui. Sasa mwishowe nikastukia macho ikapotea kuona, alafu nikakimbia kwa daktari, wakanielekeza ya kwamba tutaweza kusaidia wewe. Sasa walipasua mara ya kwanza, walipeleka operation, wakatoa wakasafisha vizuri, ikaona mpaka muda huu bado naona. Pande moja tena ikaanza imezibika sasa.
Like every week we do go to theater because of those things. They come with injuries. They don't use protective devices. We have been trying to educate them, eh? But some, they just go, this is just small thing, let me just go. You ask them, why didn't you use? It was just a small thing I wanted to do very fast. Eh? Then they got injured. Every time the gold people, they come here, either they have been buried, hit by a stone in the gold mine, so their cornea is affected.
Wito sasa ni kwa serikali kuimarisha mazingira ya kufanya kazi kwa wachimba migodi hawa ili wasiangamie wakiwa mbioni kujitafutia riziki. James Latano, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Migori.